Nitawapa privilege wafanyabiashara wote.
Okay. Okay.
I don't care who it is, wauza vyombo, wauza nini, wauza sijui vitu gani, whatever they can, like, come.
Okay.
It's only going to be one month na itakuwa ni offer.
Yeah.
It's going to be kama vile ni ku give back, you know?
Oh yeah.
Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mimi sijawahi kujali.
Yeah. Kweli.
I never care as long as I live my life and sijawahi kumbuguzi mtu yoyote.
Yeah.
Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow.
I know.
Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mimi sijawahi kumfuatilia mtu.
Shusheni mic jamani kidogo. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo I would like the same thing to apply to me, kwamba nisifuatilie the same way.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo we're here for Gigy. I am not going to be talking about hizi mambo za matangazo because I see a lot of people are talking about it.
Okay.
So I'm here to have fun. Manunu, let's go, baby. Let's go have fun.
Okay. Juzi tuliona Uwoya alikuwa anamfanyia mwanae Komnio na wasanii wengi walifika pale, lakini sikukuona wewe.
Yeah. Yeah.
Kuna tatizo ambalo linaendelea kati yako na Uwoya?
Sikualikwa. No, sikualikwa. No, and I told her, nilimwambia kwamba mbona sijaalikwa, sijapata mwaliko.
Huh?
And she was like, labda mtu ambaye nilikuwa nimemassign akualike or whatever amechelewa.
Okay.
Nikamwambia basi, then you guys have fun. Kwa sababu obviously like mtu ukialikwa kwenye shughuli lazima uambiwe prior.
That's true.
So unaambiwa the same day of the event. Kwa hiyo I never got an invite. Nikaambiwa the same day. Niliambiwa siku hiyo hiyo ya event.
Okay.
Na mimi pia on top of that nilikuwa na shoot, kwa hiyo sikuweza kufika.
Sawa sawa.
Guys, can I go? Where's my dog?
Wema, kuna kijana ambaye anaonekana kwamba anaonyesha sana kuvutiwa na wewe na yuko nyuma yako hapa. Huyu hapa kijana anasema kwamba siku huyu hapa kijana anasema kwamba anavutiwa sana na wewe na anatamani hata siku
Oh, this one. Oh, hey, mambo. Mzima. Za kwako.
Safi.
moja aweze kukupatia ujauzito.
Hey.
Una lipi la kumwambia? Ndio huyu bwana.
Mungu wangu, vitu mlivyovisema hapo ni vizito sana.
Mbona?
Mambo ujauzito tena?
Yes.
No. Where's my dog? Where's Manunu?
Angalia sija kapotea tena.
So Wema
Wema, leo una lipi la kumwambia?
Where's Manunu?
Wema.
Anachoweza kumwambia Wema kwamba ni mwanamke ambaye nampenda kuliko wanawake wote duniani.
Wema umependeza.
Oh my gosh, thank you so much, sweetheart.
Na nikipata nafasi ya akinikubali Wema, ni kweli kabisa atapata.
Jamani.
Shika begi.
Abrahamu.
Yes, Wema Sepetu.
Mariam
Habari.
No, no, mama. No, no, mama, don't do that.
mzima.
Habari sister?
Mzima za kwako.
You look so good.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Thank you, asante. Za kwenu. Mama,
Muda mrefu
Manunu,
come here.
sana sana.
Mama, come here.
Naona leo umeamua kuja na Manunu, why?
Amealikwa.
Amealikwa.
amealikwa Manunu.
Yes, yes. And Gigy ameniambia, amesisitiza kwamba she has to see Manunu. Kwa hiyo it's her birthday, nikaona bora nije naye.
Msanii.
Oh.
Twende che.
Okay, DJ hold up, hold up. Wanasema Gigy Money ni mtu wa watu.
Yes.
Gigy Money ni Mswahili mwenzetu.
Ndio.
Amezaliwa maeneo ya Keko na sisi tumezaliwa maeneo ya Tandale. Kwa hiyo anasapoti kila aina ya muziki.
Sawa sawa, wale wale.
Ndio maana amesema leo, ndugu yangu Tom Malove, njoo nisapoti. Napenda vitu unavyofanya. Kwa hiyo bila hiana, na hapa ndani leo hakuna stage. Kwa nyimbo ya kwanza nitaimbia upande wa kushoto, meza kuu ya huku, ya pili itamalizia kule. DJ yo mzee mic.
Malove. Hapa unaimba meza mpaka meza.
Asante.
Manunu amesema atakutunza.
Asante
Irene Uwoya amesema atakutunza.
Wanjala Entertainment.
Ah, sina baya. Yajayo yanafurahisha, Jonijo anajua. Yes. Watu wakubwa wanaenda kikubwa, hatuna kazi mbovu.
Okay.
Manunu kama Manunu ana mimba changa, amekataa kula keki ya Gigy Money na yeye yuko kwenye siku zake. Yes. Wema umeniletea kizaazaa, umeniletea mtu ana mimba changa, itakuwaje? Manunu, punguza umaraya. Wema, Manunu mdangisha wapi mpaka pata mimba? Sijapenda. Anatapika kila keki, anataka mishikaki, itakuwaje? Ndo vere. Yes. Jamani, tuhamie upande mwingine wasanii wako. Poti poti, I see you. Diwani wakawe mwenyewe na kukubali kakaangu. Tarehe 30 nina jambo langu pale Zovezi. Tarehe 30 tukutane Zovezi, somo kama somo. Yes, Manunu anavaa kijola siku hiyo.
Okay.
Karibu sana Twanga Love. Sasa hivi ni wakati wa